Karibu msikilizaji katika sehemu ya tatu ya msimu wa tatu simulizi yetu iitwayo ABEE Shemeji. Katika sehemu iliyopita tulikuwa tumeishia pale ambapo wanajeshi kutoka katika kambi ya Lugalo walikuwa wametia timu nyumbani kwa mtaalamu George Charles. Walipofika mgetini, jamaa mmoja akawa ameshuka na kumwambia mlinzi afungue, alikuwa anataka kuonana na bosi wake. Haikujulikana kama ilikuwa ni ombi ama ilikuwa ni amri, lakini mlinzi akaonyesha kubaka kidogo. Fungua geti niingie. Kabla mlinzi kujibu akaamrishwa, hivyo ilimfanya apate kitete. Akaogopa zaidi baada ya kuona gari la jeshi pembezoni kabisa, akashindwa kutoa maamuzi amruhusu mjeda ama apige simu kwanza kwa bosi wake ili aulize. Jambo likamfanya baki njia panda. Kilichoendelea msikilizaji, twende pamoja katika sehemu hii hapa ya tatu ya msimu wa tatu wa simulizi yetu nzuri iitwayo ABEE Shemeji iliyotungwa na mtaalamu Emmanuel F. Kwai, ikiwa imesimuliwa nami director wenu kutokea hapa Simulizi Mix. Twende pamoja kujua nini kilijiri zaidi katika mwendelezo wa simulizi yetu hii tamu kweli kweli iitwayo ABEE Shemeji. Lilikuwa ni jambo la kushtukiza sana na la kuogopesha kwa wakati mmoja, wanajeshi kufika nje ya jengo la bilionea George Charles ghafla namna hiyo. Kuliwafanya mpaka walinzi wake kuwa makini na kuwatizama. Walikuwa umbali wa kilomita 1 kurudi nyuma na wengine watatu upande wa mbele. Isingelikuwa rahisi kuwagundua kwa sababu baadhi yao walikuwa ni kama wapita njia, kumbe walikuwa ni walinzi maalum tena wenye mafunzo ya kijasusi. Macho yao yalikuwa makini yakitazama gari hilo la jeshi, na wakati mwingine kwa mbali wakisikia mazungumzo kati ya mlinzi na luteni. Yalikuwa ni maongezi ya kitemi na ya amri. Fungua geti. Bado mlinzi alikuwa njia panda, lakini aliamini kwamba wanajeshi hao hawakumpa ajira, hivyo ikabidi afuate protokoli za kazi yake. Atoe nidhamu ya woga. Kwenda kinyume na mkataba wake wa getini kulimaanisha kibarua chake kuota nyasi. Hakutaka hilo litokee, ndo maana akapiga simu ndani moja kwa moja ambayo ilipokelewa na Yusirati. Waambie hayupo. Yusirati alijibu kwa kiburi pasipo kujua nini maana ya jibu hilo. Kwa kuwa bilionea Charles alimfundisha kuwasha televisheni ya CCTV kamera, ikawa rahisi kujua nani yupo getini. Kitendo cha kumaliza sentensi hiyo, George Charles aliyekuwa bafuni akatokea. Moyo wake ukadunda kwa nguvu baada ya kuangalia kioo kikubwa na kumwona mwanajeshi yupo getini kwake. Alipoangalia vizuri, kulikuwa na gari lilikuwa limepaki. Hakuwa limbukeni. Kilichomtisha zaidi ni kuona mabega ya mwanajeshi huyo yalikuwa yamechafuka, kumaanisha kwamba alikuwa na cheo kikubwa na lazima kulikuwa kuna jambo zito sana. Hivyo hakutakiwa kufanya mzaha. Hakutaka kutafakari sana, akakwapua mkonga wa simu uliopo sikioni kwa Yusrat. Mwambie apite na msubiri. Mlinzi akashusha pumzi nzito aliyoambatana na jasho la pua. Vitimbwi na ukorofi wa wanajeshi alivielewa. Akajua kwamba siku hiyo ni lazima angeenda kambini kurushwa vichula ama kujaza maji kwenye tengi kwa kutumia kisoda. Bila kujibu kitu chochote kile, amefungua geti dogo la mtu kupita. Mwanajeshi akaingia ndani na kunyosha mpaka ilipokuwepo nyumba. Hapo akapanda ngazi tatu na kugonga mlango. Uliofunguliwa akaingia ndani na kunyosha mpaka sebuleni akiwa na mabuti yake. Hajavua, hakujali kwamba anachafua. Alichotaka ilikuwa ni kuzungumza na George Charles tu. Mkuu, sauti hiyo ilisikika kutokea kwenye ngazi. Ikamfanya Lieutenant Steven Kindole atupe macho kwenye ngazi, akamwona George akiwa anateremka. Pole na majukumu. George Charles akazidi kujisemesha huku akiwa anatoa tabasamu la kujilazimisha, akasogea mpaka karibu na Lieutenant Kindole, akampa mkono wa heshima. Wakapeana mikono huku Lieutenant Kindole akiwa bado amekaa. Tofauti na wengine husimama kutoa heshima. Nishapoa. Na wewe pole. Asante. Unatumia kahawa au chai? Hapana, nina haraka kidogo. Wenzangu wananisubiri hapo nje. George Charles akajifanya kushtuka kidogo. Waambie waingie ndani. Hapana, haina sababu. Baada ya kujibu, Lieutenant Kindole akajivuta kidogo na kumtazama George Charles machoni. Kuna kitu alijifunza kupitia uso wa bilionea huyu kwamba kuna jambo alikuwa amelificha, na ndio maana mara kadhaa alikuwa anakwepesha macho yake na kutazama pembeni ama chini. Kilichonileta hapa ni kujua Ahmed Kajeme anapatikana wapi. Mapigo ya moyo ya bilionea George Charles yalipiga kwa nguvu, akahisi joto la ajabu sana. Japokuwa kulikuwa kuna kiyoyozi kikali ndani ya sebule, lakini alihisi jasho la kwapa linamtoka. Hakutegemea kusikia kitu kama hicho. Mbaya zaidi halikuwa swali, lakini jibu lilikuwa linatakiwa. Ahmed? Ndio, Ahmed Kajeme. Alafu naomba napoongea unisikilize kwa makini, sipendi kuuliza maswali mara mbili mbili. Luteni Kindole akakunja sura hiyo, na ndio ilikuwa kawaida yake. Hakuna kitu alikuwa anachukia kama kurudia kitu mara mbili mbili, na ndio maana akawaka na kufoka kidogo kwa ukali. Hiyo ikamfanya bilionea George Charles aanze kutetemeka.
Sijui alipo, mara mwisho kumuona ilikuwa ni hospitalini. George. Jibu la bilionea George Charles likampandisha mori Luteni. Hapo akasimama na kumsogelea mpaka karibu kabisa. Kabla jua halijazama anahitaji kujua ni wapi Ahmed alipo. Wewe umemteka? Iwe umemfungia sehemu ama popote pale, ninachotaka leo apatikane. Vinginevyo. Macho ya Luteni Steven ghafla yakawa mekundu kama mtu aliyekuwa amevuta bangi, amesimama wima na mtazama George Charles kwa hasira na chuki za waziwazi. Hiyo ikamfanya bilionea huyu ashikwe na uoga. Akashindwa kujibu, ingawa alitamani kufungua kinywa chake na kuropoka, lakini aliogopa kufanya hivyo kwani angeharibu moja kwa moja. Hata hivyo hakuwa na uhakika kama Ahmed huko alipo yuko hai ama tayari ameshauawa. Akajuta kwa kitendo chake amekifanya. Akaanza kumchukia Yusrat kwa kumshikia akili zake na kumshauri wamteke Ahmed na wamuue bila kujua madhara yake mbele angekuwaje. Tayari alishaanza kujuta na alishaelewa baada ya hapo angeingia kwenye kashfa mbaya sana, pengine biashara zake zingeyumba kwa kiasi cha kutosha. Hiyo ilifanya aogope zaidi. Baada ya kumwona Luteni akiwa amegeuza na kuondoka, akamsindikiza kwa macho mpaka alipofungua mlango na kutoka nje. Mungu wangu. Charles akahisi kujuta kwa kiasi cha kutosha, akaomba Mungu isitokee asikie kwamba wameshamuua Ahmed tayari, kwani tafsiri yake ilikuwa ni mbaya sana mbele ya wanajeshi hao wakatili. Akasimama kwa haraka na kuparamia ngazi, akapandisha mbili mbili mpaka chumbani kwake, akafungua kwa kasi kweli kweli. Ilikuwa kidogo tu mlango mpige Yusrat kichwani kwa sababu alikuwa yuko nyuma ya mlango. Hey, tutaumizana wewe mwanaume. Ndio nini sasa? Yusrat akang'aka, lakini hakujibiwa kitu. Badala yake George akanyosha mpaka juu ya meza na kuchukua simu, akabonyeza namba fulani na kuweka sikioni. Hello kamanda. Naam, pole na majukumu. Yule kijana vipi? Kijana gani? Yule nani, Ahmed yuko wapi? Kama ulivyotuagiza ndo kilichotokea. No, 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 no. Mtoeni. Mambo yameharibika. Kivipi? Nimesema mtoeni haraka sana. Asina waka kama yupo hai. Hebu subiri usikate simu. Simu ikabaki hewani. Mambo aliyokuwa anazungumza George Charles simuni alimfanya Yusrat amtizame kwa macho ya wasiwasi yenye kutaka kujua kitu gani kinaendelea. Ingawa alihisi kuna jambo lisilokuwa la kawaida, ndio maana akawa amesogea karibu na kuuliza. Subiri kwanza. George, kuna nini? Unataka kufanya nini? Nitakwambia. Niambie sasa hivi. Nimesema nitakwambia, kwa sasa hivi niache. George akafoka kwa ukali, kelele za Yusrat ziligeuka kuwa ni kero, kwani chanzo cha yote hayo mpaka anapiga piga simu za kuomba msaada ilikuwa ni yeye. George, unanifokea? Yusrat akauliza kama mtu asiyeamini alichokuwa anakisikia. Ndio, wewe ndio umesababisha yote, so ndio nakufokea. Shut up. George Charles aliiva kwa hasira sana, akawa mwekundu uso mzima. Mishipa ya kichwa ikamtoka na ya shingo ikamsimama tangu Yusrat amjue mwanaume huyo hakuwahi kumuona akiwa katika hali kama hiyo. Akaogopa na kutulia kimya. Halo kamanda, vipi? I'm sorry Jeji, umechelewa. What? Una maana gani? Wamemaliza kazi. Oh my God. Akimaanisha Mungu wangu. Taarifa alizosikia George Charles zikamfanya ahisi mwili wake umekuwa mdogo ghafla kama mchanga. Nguvu za miguu zikamwisha, akarudi kinyume nyume kama gari na kuwa kitandani bila kupenda. Tukienda upande mwingine wa simulizi, mbele yake alikuwa amelala Neka Golden, yupo uchi wa mnyama, kushoto yupo Nemes, mwanaume aliyetokea kumpenda na kumwamini kuliko mwanaume yeyote yule chini ya jua la Mungu. Bora ufuska huo angefanya na msichana mwingine kuliko rafiki yake. Akaamini kwamba kikulacho kinguoni mwako. Macho yake hayakutaka kuamini kile alichokuwa anakiona. Ilikuwa ni fumanizi lisilohitaji maelezo ya aina yote ile. Moyo wa Nei uliumia vibaya sana. Katika maisha yake hakuwahi kabisa kufumania. Alisikia tu stori za watu wakijinyonga na kunywa sumu kisa mapenzi, lakini leo hii ilikuwa ni kwake na alitamani iwe hivyo. Maumivu alikuwa anahisi alikuwa ni zaidi ya kidonda kilichokimwagiwa spirit. Akabaki anamtazama Neka Golden. Akahamisha macho yake kwa Nemes. Wote walikuwa wakimtizama yeye kwa pamoja. Hawakuelewa hatima yao. Nemes alikuwa anajihisi kujuta, lawama zote akamtupia shetani. Hakuelewa alipokuwa kitandani asimame ama aongee nini. Nemes? Asante. Ilikuwa ni sentensi iliyokuwa kinywani mwa Anei huku akiwa anabubujikwa na machozi mfululizo. Yakapita mpaka shingoni. Kwekwe kali ilimshika. Alivyokuwa anataka kutia neno jingine akawa ameshindwa. Alichokifanya ilikuwa ni kutoka ndani ya chumba hiko na kuingia chumbani kwake. Mvua ikazidi kupiga na radi ikamulika na mara nyingi ulisikika mlio mkubwa. Nemes alikuwa kitandani amejikunyata. Kilichotokea bado alihisi kwamba ni ndoto ya kutisha. Hakuwa na uhakika kama mkataba wake wa mapenzi na Anei tayari ulikuwa umevunjika ama atamsamehe. Kubaki kitandani halikuwa suluhisho. Alichokifanya ni kusimama akiwa hana nguo Hivyo hivyo na kutoka kitandani. Akanyosha mpaka mlango wa chumbani kwake ambako Anei aliingia. Alivyokuwa amefungua akagundua umefungwa kwa ndani na funguo. Akazidi kuchanganyikiwa zaidi. Akabisha hodi lakini hakukuwa na dalili yoyote ile ya mtu kufungua. Anei, gongo gongo. Anei, hebu fungua mlango mke wangu tuongee. Hakuonekana kama alisikika ama sauti yake ni ndogo. Kutokana na mvua kubwa kunyesha nje, alikaa nje kwa muda wa dakika 2 nzima. Ndipo akasikia mlango ukifunguliwa. Anei akatoka akiwa na mabegi mkononi, kumaanisha kwamba anataka kuondoka, hataki tena kubaki naye kama zamani. Anei, unaenda wapi? Hebu subiri nikuelezee. Swala la Anei kuondoka kwake ingelikuwa na sawa na basi bila konda. Hakutaka hilo litokee, ndio maana akamshika mkono na kumzuia. Lakini badala yake Anei hakumjibu chochote kila kaupangua mkono wake, lakini Nemes akaendelea kumshika na kumsihi asiondoke, akimsisitiza abaki wazungumze ili aishe, huku neno I'm sorry baby likitamkwa kila wakati. Nemes, niache, nawaachia nyumba, baki kwa amani. Au sema hivyo Anei wangu, niache, niache niende. Anei, nakupenda, bila wewe mimi sitoweza, wewe ndio kila kitu kwangu. Sentensi hiyo ilimfanya Anei amtizame Nemes akatabasamu kidogo. Haikujulikana tabasamu hilo lilikuwa lina maana gani, lakini Nemes alitafsiri na akalielewa. Baki na kaba mwenzako. Moyo wake ulivuja damu kutokana na maumivu makali aliyokuwa anapata ghafla. Picha ya Nemes akiwa uchi wa mnyama kitandani akifanya ngono na Neka Golden bado ilikuwa inamsumbua. Akamsukuma Nemes na akaweka mabegi vizuri na kupiga hatua mbele kidogo, akakutana na Neka Golden akiwa amevaa kanga. Akamtizama kwa macho makali aliyokuwa amejaa hasira bila kumsemesha chochote kila kama ametembea mpaka sebuleni, ambako huko alifungua mlango na kutoka. Mvua ilikuwa kubwa sana. Kabla ya kufika mbali, Nemes akawa tayari ameshamfikia, amevaa taulo peke yake. Akamshika mkono na kumzuia akimwomba msamaha hapo hapo, akadondoka chini kwa magoti bila hata kujali kama watu walikuwa wanamwangalia. Alichojali kwa wakati huo ilikuwa ni kuokoa penzi lake tu lilokuwa limeingia doa tayari. Tukienda upande mwingine wa simulizi, unaambiwa risasi 5 zilichimba na kutifua ardhi, mchanga ukaruka, Ahmed na Ruth wakadondoka chini kusalimu amri. Hiyo ilimaanisha kwamba angeendelea kukimbia risasi zingeishia mwilini mwao na wangelikufa hapo hapo. Kwa uoga na hofu akatulia huku akiwa anasubiri kifo. Baada ya kukipiga chenga kwa muda mrefu, mwanaume mrefu mweusi mwenye misuli akawasogelea karibu akiwa na tochi kubwa sana yenye uwezo wa kumulika umbali mrefu. Hakuongea chochote kile zaidi ya kumpiga Ahmed na kitako cha bunduki kichwani, akadondoka chini huku akiwa anavuja damu. Sekunde moja baadaye, upande wa kushoto akatokea mtu mwingine mfupi aliyekomaa mguuni akiwa na vigimbi kama mchimba michanga. Mguu wake ulionekanika kwa sababu alikuwa amevaa kaptula fupi. Hata mkononi alikuwa ameshika mtutu. Jasho lilikuwa linamtoka na alionekana kuchukizwa baada ya kuwaona Ahmed na Lucy wapo hai mpaka wakati huo. Wakati kifo ndio kitu pekee alichokuwa anakistahili na si vinginevyo. Kwa nini umewacha? Mtu huyo mfupi mwenye vigimbi mguuni alihoji kwa hasira huku akiwa anamtizama Ruth ambaye alikuwa chini. Hapo palikuwa kimtutu na kumwekea kichwani kwa nia ya kumuua. Tafadhali usiniue, nitakupa chochote unachotaka. Umechelewa. Kabla ya kuchukua maamuzi ya kumimina risasi, akili yake ikahama baada ya kuona kifua cha Rusi kilivyotuna. Badala ya kuvaa shati mpaka juu, lakini kifungo kimoja kilikatika. Hiyo ikafanya nusu ya matiti yake yawe wazi. Mtu mfupi akatulia kidogo na kuanza kumtafakari Ruth kuanzia juu mpaka midomoni. Aligundua uzuri wa msichana huyo. Aliamini angepata dhambi kubwa sana ukiwa kiumbe kitamu kama hiko bila kukifaidi. Mlinde huyo kwanza, mimi naondoka naye. Mtu mfupi akamwambia mwenzake. Sentensi hiyo ikawa imeeleweka bila kujiuliza mara mbili mbili, akambeba Rusi begani, lakini kabla ya kuanza hatua Ahmed akamshika mguu kwa nia kumzuia kwa sababu alishaelewa kinachoenda kufanyika ni kitu gani baada ya Rusi kubakwa. Hata hivyo juhudi zake hazikumsaidia kwa sababu alipigwa teke moja la mdomo lililomfanya ahisi maumivu makali na kuona nyota nyingi sana. Hapo hapo akatulia. Niachie, niache. Rusi alipiga kelele huku akiwa anampiga piga mtu huyo mfupi mgongoni kwa sababu alikuwa amewekwa begani. Hiyo haikumsaidia chochote kile, kwani alienda na kutupa katikati ya kichaka chenye miti mingi. Lala chini, panua miguu yako. Sitaki usumbufu, vinginevyo nitakuua sasa hivi. Mtu mfupi alikuwa ni mwenye uchu kuliko kawaida, na ndio maana kama amefungua zipi yake na kuanza kuzichana nguo za Rusi. Tulia basi mpenzi, mbona uko na papara hivyo? Tulia basi mpenzi, mbona uko na papara hivyo? Lilikuwa ni wazo la kiintelijensia alilokuwa amelipata muda mfupi tu. Hakuwa na uhakika kama lingefanya kazi. Jambo hilo akalifananisha na mchezo wa kamari, kupata ama kukosa. Lakini kwake ilikuwa ni bora hivyo kuliko kusubiri abakwe kisha auawe kinyama kama maiti nyingine alizoziona. Nitulie nini? Acha ujanja wako, unataka kufanya nini kisura?
Najua ukimaliza hapa utaniua. Sasa kwa nini na mimi nisienjoy? Na mimi nina uchu kama wewe. Unaweza mapenzi lakini laiti ungemwangalia Lucy alivyokuwa amejilegeza na maneno aliyokuwa anayatoa kinywani ungesema ni kweli anamaanisha, kumbe haikuwa hivyo. Ndani ya moyo wake kulikuwa kuna chuki za wazi wazi kabisa. Katika mahesabu aliyopiga kaliona jiwe kubwa hivi, akajivuta kwa juu kidogo na mgongo ili liwe karibu yake zaidi. Jamaa huyo akaweka mtutu kando. Lucy akaanza kuvua nguo taratibu, akamsogelea na kuanza kumbusu. Japokuwa mdomo wa mtu mfupi ulikuwa unanuka na wenye meno ya njano kama kokwa la embe, lakini alivumilia. Akateremsha suruali yake na kutoa boxer kwa kasi, jambo lilokuwa limefanya Ruth apigwe na butwaa la wazi wazi. Mtu mfupi alikuwa na mashine ndogo kama mbilimbi poli, yaani kibamia kama masista dua kibongo anavyoziita. Hata kama ingetokea angefanya naye ngono, hakuwa ana uhakika kama angemfikisha kitonga zaidi tu ya kumchafua. Njoo basi mpenzi. Ruth akajilegeza na kuanza kumtomasa kifua huku mkono mmoja akipapata taratibu jiwe lililokuwa liko chini pembeni. Alivyohakikisha kalishika sawa sawa, akazidi kumvuta kwake upande wa chini ili amlalie kifuani. Hilo ndilo kosa alilofanya mtu mfupi. Jiwe lililokuwa mkononi mwa Lucy likamfikia utosini, likamfanya apige kelele sana. Lucy akainua tena mkono na kumpiga nalo kichwani, akawa ni kama anayeua nyoka. Alivyokuwa anataka kumpiga tena, akapigwa kibao kikali sana cha uso kilichomfanya aone nyota nyota. Mtu mfupi akawa kama amempata nguvu. Alivyokuwa anataka kusimama, Lucy akamshika shingoni na kumng'ang'ania mgongoni. Mtu mfupi akasimama na kuanza kuzunguka huku akiwa anajaribu kumtupa Lucy chini, lakini zoezi lake likaonekana kuwa gumu kwa sababu Lucy alimshika shingoni, mikono yake na miguu akiviringisha mwilini mwake kama nyoka aliyekuwa anataka kummeza ng'ombe. Alichokifanya msichana huyo mdogo, akatumia vidole vyake na kwa kasi ya ajabu akavitumbukiza machoni mwa mtu mfupi. Hiyo ikafanya jamaa huyo apige yowe na kumrusha Lucy kwa nguvu, wote wakadondoka chini. Lakini bahati nzuri ikawa kwa Lucy kwa sababu alidondokea karibu na mtoto, haraka akaushika. Japokuwa hakuwa anajua jinsi ya kutumia, lakini alikuwa ni mpenzi sana wa kuangalia sinema za kijeshi. Akaona kilimi cha kufyatulia risasi hapo hapo bila kulenga, akakivuta. Titititititi. Zilikuwa ni risasi nyingi zilizotoka, zingine zikaenda pembeni, lakini tatu zikamfikia mtu mfupi kifuani na kumchota hewani, akatupa pembeni, akakata roho. Kutokana na uzito wa mtutu na mtingishiko wake ukamfanya Lucy kukosa muhimili, akajikuta kanadondoka chini chali. Sio siri alikuwa akihema mfululizo kama mtu aliyekuwa ametoka kukimbia umbali mrefu. Majasho yanamtoka, haamini kilichotokea. Hakutaka kubaki akiwa amelala, akasimama na kuweka nguo zake vizuri. Kisha kama ametoka msituni akiwa na mtoto ili kurudi alipokuwepo Ahmed, ambapo alimkuta akiwa akapigishwa magoti anataka kuuliwa. Bila kupoteza wakati akamimina risasi nyingi zisizokuwa na idadi. Jamaa aliyeshika mtoto akatupwa mbali na risasi, kichwa chake kikawa kimeharibiwa vibaya sana, ubongo upo chini. Hapo ndipo ukawa mwisho wake. Ahmed. Ruth akaita ulikuwa ni ukombozi wenye miujiza mikubwa sana. Baada ya kukata tamaa, Ahmed hakutaka kuamini kuna mambo alikuwa anataka kuuliza, lakini akashindwa kwa sababu haukuwa wakati wake. Walichokifanya ni kusonga mbele. Walitembea na kupumzika pumzika bila kukutana na barabara aina yoyote ile, mpaka kuna pambazuka ilikuwa ni kazi bure. Mwisho ikabidi wakae na kutafakari upya. Baada ya kutulia kwa muda mrefu, akasikia mungurumo wa gari. Hakutaka kujiuliza mara mbili mbili, wakiamini barabara ipo karibu. Wakapata nguvu mpya na kuanza kufuata mlio wa gari hilo. Wakatokezea kwenye barabara pana yenye vumbi, wakazidi kusikia mungurumo wa gari unaokaribia. Wakashukuru Mungu, lakini katika hali ya kushangaza wakaliona gari aina ya Corolla. Lilikuwa lina watu wabaya waliokuwa wanawatafuta. Walivyokuwa wanataka kukimbia ikashindikana, kwani ndani ya gari waliteremka wanaume wanne waliokuwa wameshiba na kuwaweka chini ya ulinzi. Wote wakakamatwa kwa mara nyingine tena na kupakiwa ndani ya gari. Hawakuwa na ujanja mwingine zaidi ya kusubiri kifo tu. Umbali wa kama kilomita 9 wakawa wamefika kwenye kijumba walichokifananisha na Jehanamu. Wakashushwa. Mkuu, hawa hapa. Kwa nini hamkuwaua huko huko? Nipatie bastola. Kitu cha kuongea hivyo kilimfanya Ahmedi ahisi tumbo likiwa linamuuma, kuelewa ni la uoga wa kifo ama kuharisha. Akasali sala zake za mwisho na wa kwanza kuwekewa bastola alikuwa ni yeye. Alitemeka akijua tayari muda wake wa kuishi duniani umefikia tamati. Akapata muda kidogo wa kuwakumbuka ndugu zake ambao aliamini walikuwa wakimtafuta. Akamwona Yusrati alivyokuwa msaidiana na George Charles kuuza roho yake. Akafumba macho ili kusubiri kifo chake. Kacha kacha. Jamaa huyo mrefu aliyefahamika kwa jina la Shoki alikuwa kibastola na tayari kwa ajili ya kumua Ahmedi. Hakuwa mwenye huruma hata kidogo. Roho yake ilifananishwa na dikteta Carl Peters.
Ngrr, ngrr, kilichomkatisha ilikuwa ni simu. Akasikilizia kidogo huku akitafakari amue Ahmed kwanza kisha apokee simu ama apokee simu kwanza. Wazo la pili likawa na nguvu, akatoa simu, akashtuka kwa sababu ilitoka kwa mkuu wake wa kazi. Yes, hello. Vipi yule kijana tayari au bado yupo? Yupi? Aliyeletwa na Kamanda Jacob. Ndio namalizia hapa kazi ishe. Kimenuka, achana naye. Sijakuelewa. Nimesema hivi, achana naye. Unajua madhara yake lakini fanya kama tulivyofanya kwa yule msanii wa muziki, mwanamuziki wa hip hop. Poa. Simu ikakatwa, bastola ikashuka chini. Shoki akatembea mpaka kwa wenzake. Wakaweka kama kikao kidogo hivyo akiwa anateta. Ahmed akabebwa na kufunikwa kitambaa cheusi usoni na kufungwa kamba. Ahmed akabebwa na kufunikwa kitambaa cheusi usoni na kufungwa kamba. Tumekuonea huruma sana. Mshukuru Mungu. Ole wako useme ulichokiona huko. Na kuapia tutakurudisha tena maana hatushindwi kujua ulipo. Ahmed kusikia maneno hayo akiwa na kitambaa cheusi usoni, mikono yake imefungwa kamba, hajui anaenda wapi, lakini alichojua yeye yupo ndani ya gari anapelekwa sehemu fulani isiyojulikana. Ghafla sura Rusi ikamjia kichwani. Hakuwa na uhakika kama yupo ndani ya gari ama ameachwa kule jehanamu amekufa. Kwa haraka walitembea umbali wa kama kilomita 27. Akahisi gari likiwa limesimama. Katika kutafakari akahisi kupigwa na kitu kizito kichwani, hapo akapoteza fahamu. Walichokifanya watu hao ni kuteremka ndani ya gari, wakambeba Ahmed na kumtupa kando kando ya barabara ya Mbagala, bonde la Mzinga. Bila mtu yeyote kuwaona, wakaingia ndani ya gari. Namna alivyokuwa ameigeuza iliogopesha, kwani tairi lilizunguka kwa kasi na kutokomea kusikojulikana. Baba Lina, naam. Kile nini? Kitu gani? Wewe huoni pale chini pembeni ya mti? Asione kitu. Baba Lina, hebu angalia vizuri. Ilikuwa ni barabara ya Mbagala, bonde la Mzinga. Ndani ya gari kulikuwa kuna watu wawili, mtu na mkewe, asubuhi ya mapema. Wa kwanza aliyeona kitu asichokitarajia alikuwa ni mwanamke huyu aliyefahamika kama kwa jina la Mama Lina. Ni kweli macho yake hayakumdanganya. Kando umbali kidogo ya mti kulikuwa na mwili wa mtu anacheza cheza, usoni alikuwa amefunikwa kitambaa. Jambo hilo lilimfanya ashtuke na kumtaarifu mumewe ambaye nikanika kutoona kitu, lakini baada ya kutuliza akili yake akashtuka sana. Unataka kwenda wapi mume wangu? Unataka mimi nifanye nini? Simamisha gari. Mama Lina, tupo sehemu hatari sana hapa. Hujui siku hizi majambazi wanatumia mbinu hizo kuteka watu. Kwani hauna silaha? Hata kama sasa unaogopa nini? Wasiwasi ndio akili siku zote. Mwanamke aliingiwa na roho ya huruma tofauti na siku zote. Haikujulikana kama malaika kamshukia ama ni pepo ilikuwa inataka kumjaribu. Kelele zake zikafanya gari aina ya Toyota Safu liegeshwe pembeni. Ni hatari lakini nenda kaangalia au piga simu polisi. Okay, subiri. Alichokifanya Baba Lina ni kujiinua kidogo na kuchomoa bastola iliyokuwa iko kiunoni mwake. Akaikoki na kumtazama mkewe kwa ishara ya kumwaga na kumwambia kuwa makini. Tia loki milango. Sawa. Baba Lina akashuka. Alikuwa ni mwanaume mwenye rangi ya maji ya kunde, mfupi kiasi na mwenye kitambi cha wastani. Hakuwa mzee sana, lakini kwa haraka alionekanika ni mtu mwenye pesa zake, kwani rangi yake ya ngozi ilikuwa ni ya kung'aa, weusi wake wa kutakata. Alivyokuwa amepiga hatua mbili akageuka nyuma ili kumtizama mkewe, kisha akawa amesonga mbele huku bastola yake ikiwa mikononi, lakini mkono aliokuwa ameushika upo nyuma. Akatembea kwa tahadhari mpaka chini ya mti. Kitu alichokiona kilimshtua mno. Mtu aliyekuwa chini alifungwa kamba. Alimuogopesha kwa sababu alikuwa na damu mikononi na baadhi ya majeraha shingoni. Alichokifanya ni kumkanyaga na mguu ili kujua kama alikuwa na uhai. Moyo wake ukapiga kwa nguvu baada ya mtu huyo kujitingisha. Akatazama huku na kule, kisha kama ametembea kwa haraka na kulifuata gari lake. Alipofika aligonga kioo, mke akafungua. Vipi? Mke akauliza kwa shauku ya kutaka kujua kilichotokea. Wait, akamaanisha subiri. Nini? Tunaenda wapi? Alichokifanya Baba Lina ni kugeuza gari na kurudi walipokuwa wametoka, akisema kwamba anaelekea kituo cha polisi kutoa taarifa ya tukio aliloliona ili baadaye usije ukawa mlolongo mrefu wa maswali. Kwa kufanya hivyo aliamini angelikuwa upande salama. Haikuchukua dakika 5 akafika kituo kidogo cha polisi, wakatoa taarifa juu ya tukio lililotokea. Defender ikawashwa na bahati nzuri polisi walionyesha ushirikiano mkubwa sana. Walifika bonde la Mzinga wakaona mkusanyiko wa watu. Kama kawaida ya Bongo, jambo dogo hukusanyika, na ndicho kilichotokea. Askari wakashuka na kuwatoa pembeni. Walichokifanya ilikuwa ni kumsogelea mtu huyo ambaye alikuwa na kamba mikononi huku akiwa amezibwa usoni. Sogeni pembeni, askari mmoja akasema baada ya kuona mkusanyiko wa watu mithili ya nzi wanaofuata koko la embe. Nimesema kaeni pembeni, sogeni kule. Kama taratibu za kiaskari, picha za mnato zikapigwa, wakavaa gloves na kuanza kukata kamba za mikononi. Msiniue tafadhali, msiniue.
Ni sauti iliyokuwa imesikia kutokea kwa mtu huyo ambaye bado hawakulifahamu jina lake. Wakamfungua usoni. Wote wakamtizama kwa huruma, kwani uso wake uliharibika kwa kiasi cha kutosha na ulikuwa na alama sambamba na michirizi ya damu zilizokauka. Umati wa watu uliokuwa mbele yake ulimshangaa Ahmed. Watu wengi walimzunguka na kumwangalia. Hakuelewa alikuwa kwenye ndoto ama kila kilichotokea kilikuwa na ukweli ndani yake. Unaitwa nani? Afande mmoja akauliza, lakini Ahmed akashindwa kujibu chochote. Kilichokifanya ni kumshika huku na kule na kumpakia kwenye defender ili akatoe maelezo. Sisi tunaenda? Hapana, na nyie twendeni. Jambo hilo Baba Lina alitegemea. Alishaelewa nini kinachoenda kutokea mbele, kwani alijua tabia za maaskari wa kibongo kuhoji maswali. Hivyo alikuwa anatakiwa kwenda kuisaidia polisi kwa kuandika maelezo jinsi alivyomuona mateka huyo. Hilo alikuwa na tatizo, akaingia ndani ya gari wakaanza kufuatana nyuma mbele defender, nyuma Toyota Surf. Waliingia kituo cha polisi saa 3:12 asubuhi. Hakukuwa na mahabusu wengi. Ahmed alishushwa, lakini akaonekana kama mtu aliyepata ugonjwa wa kupooza. Tangu alipotoka mpaka wanafika kituoni hakuweza kuongea chochote kile. Sio kwamba alikuwa anashindwa, bali matukio aliyoyaona masaa machache yaliyopita yalimfanya adate na mdomo wake kuwa mzito. Zilikuwa ni picha mbaya ambazo hakuwahi kuziona katika maisha yake na hakuwa na uhakika kama zingekuja kufutika. Ghafla akaiona sura ya Ruthi, msichana mrembo ambaye bado kwa wakati huo hakujua yuko wapi na alipatwa na nini. Upo sehemu salama, hapa ni kituo cha polisi Mbagala. Jina lako nani? Japokuwa afande ambaye alikuwa zamu siku hiyo aliongea kwa sauti iliyosikika, lakini Ahmed hakumsikia. Mawazo yake yalikuwa mbali sana. Machozi yakaanza kumlenga, akashindwa kujizuia na kujikuta analia. Iliyofanya askari wote waangaliane. Usilie, jikaze, wewe ni mwanaume. Tunataka kujua ilikuwaje mpaka ukawekwa pale. Ilikuwa ni kama wamefungulia koki ya maji. Ahmed alilia mno. Kwikwi ikamshika. Kila kitu kilichotokea katika maisha yake kilikuwa kama ndoto. Bado hakuamini kama mkandarasi wa kila kitu ni Yusirati, mkewe wa ndoa. Akatamani kuongea kitu, lakini akakumbuka alivyoonywa na watu wale hatari, wakamtishia maisha yake asifungue bakuli lake. Abaki na siri mpaka kifo. Hakuelewa ni kitu gani ambacho akisema, lakini alichokijua ni kwamba asiseme kitu chochote kile kuhusu kutekwa kwake. Nahitaji kumpigia babangu. Yuko wapi? Hapa hapa da. Namba yake unayo? Ndio. Ahmed akajikaza kisabuni akizungumza kwa tabu na mateso. Alichokifanya ni kuzitaja namba za mzee Kajeme. Hapo pakapandiwa hewani baada ya simu kuita kwa muda mrefu ikapokelewa. Ahmed akapewa simu ili azungumze. Kwa uchungu na kwa sauti ya kuika akazungumza na kusema alipo. Alipomaliza askari akapewa ili atoe maelekezo mafupi tu. Kila kitu kwa Ahmed kilibadilika. Hakuwa katika hali ya kawaida hata kidogo. Picha mbalimbali na taswira za maiti za wanawake waliokuwa wanabakwa na kuuawa kinyama zilijijenga ndani ya kichwa chake, akawa ni kama anatazama filamu ya kutisha. Bado aliendelea kulia mpaka nusu saa baadaye. Alivyojitokeza mzee mmoja hivyo makamu aliyekuwa anajitambulisha kwa jina la Kevin Kibumu, akadai kwamba ameagizwa na mzee Kajeme. Simama kijana, huyu ndo babako? Afande Chupa akahoji baada ya kumuinua Ahmed. Hapana, lakini namfahamu. Nitajie namba za babako tena. Swala hilo likafanyika, namba zikatolewa ili afande ajipe uhakika kama mzee Kibumu ndiye aliyekuwa ameagizwa kweli. Baada ya kufanya mawasiliano na mzee Kajeme na kuhakikishia, hatimaye Ahmed akaruhusiwa kutoka kituo cha polisi. Usingizi ulikuwa ni kitu adimu sana kupatikana usiku, akajilazimisha, lakini kwake ikawa ni kazi bure. Kila wakati alikuwa anamwaza Ahmed, akimwombea huko alipo awe salama, ingawa hakuwa na uhakika kama angemuona tena. Kitu ambacho asingependa kukisikia na kukipokea ni kusikia Ahmed amefariki. Hakuwa na uhakika kama angeweza kuishi tena duniani. Matukio ya kutisha ya watu kukutwa wameuawa na watu wasiojulikana yalimfanya azidi kuogopa zaidi. Alitamani siku akae chini na amshukuru kwa namna jinsi alivyojitolea kumpa pesa ili aikomboe nyumba yao iliyokuwa inapigwa mnada. Roho ya Ahmed ilikuwa ni tofauti na watu wengine waliomtenga kipindi cha matatizo. Akaamini kabisa huyo ndiye alikuwa ni mwanaume wake kwa sababu walitoka mbali. Hajilat alienda mbali zaidi na kudiliki kusema kama yeye ni chanda basi Ahmed ni pete, kwani siku zote chanda chema huvikwa pete. Hajilat alikuwa ni mtu wa kushika tama tu muda wote. Chakula hakikushuka tena. Mtu wa karibu aliyekuwa na mfariji kwa kipindi hicho chote ni Benjamin Ngoi, ambaye muda wote alikuwa bega kwa bega wakipambana kuzunguka vituo mbalimbali vya polisi. Walipita Mabatini, Stakishari, Mwananchi, Urafiki, Oysterbay, Buguruni, Mabibo na vituo vingi vikubwa. Mwisho wa siku tegemeo lao lilikuwa kwa mzee Kajeme ambaye aliwaambia watulie na kila kitu kingekuwa sawa. Ni kweli wanajeshi waliingia kazini na kuanza kupekenyua kila kitu.
Hayakupita masaa 12 mzee Kajema akapigiwa simu ya kwamba mwanae kapatikana. Ilikuwa ni furaha kubwa sana kwake. Mtu wa haraka aliyeamini alikuwa karibu ni mzee Calvin Kibumu, akampigia na kumwomba aende Mbagala akamchukua Ahmedi. Hilo likafanyika. Ahmedi kapatikana. Muongo, unanitania. Nakwambia ukweli. Kwa nini kutania kwenye swala kama hili? Yuko wapi? Yuko Mbezi kwa mjomba wake. Nani amekwambia? Babake kanipigia simu. Moyo tulipiga kwa nguvu wa kuelewa kwake taarifa hizo zilimshtua ama zilimwogopesha, kwani mapigo yake ya moyo yalikita kwa kiasi kikubwa sana. Naomba unipitie twende wote. Sawa, jiandae. Kitendo cha kuambiwa hivyo, aliingia bafuni kwa kasi huku akajimwagia maji bila kujisugua vizuri kama anavyofanya siku zote. Ilikuwa ni lazima awahi. Picha ya Ahmedi ikawa imemjia kichwani. Akamshukuru Mungu ingawa hakutaka kuamini moja kwa moja kama ni kweli mpaka angemuona na kumshika. Ajilati alijifananisha na Tomaso siku hiyo. Furaha aliyokuwa nayo ilitisha. Alivyomaliza akanyosha mpaka kwenye meza ambapo hapo akapaka mafuta, akaweka nywele zake vizuri na kuvaa kwa haraka sana. Bila kuchelewa akampigia tena Ngoi kwa mara nyingine. Umefika wapi? Ah, kuna foreni Ubungo hapa. Nikukute hapo, nachukua boda. Poa. Na paki pembeni hapa Sheli. Hajirati hakutania. Kuendelea kumsubiri Benjamin Ngoi ilikuwa ni sawa na kuchelewa kumuona Ahmed wake. Alichokifanya ni kutoka nje na kutafuta pikipiki. Kwa kuwa dereva alizijua njia za panya, akapita kando kando na baada ya muda mfupi akawa amefika Ubungo Mataa. Akamlipa dereva ujira wake. Gari la Ngoi alilijua, haikumpa shida, akatembea mpaka ilipo, akagonga kioo na kufungua mlango. Mambo, Ngoi alikuwa ni wa kwanza kusalimia. Poa tu, umesema Ahmed kapatikana? Ndio. Wewe ushamuona? Bado ndo naenda hapa. Mungu wangu, alipatikana wapi na alikuwa wapi? Mimi sijui, tutajua kwa tukifika. Hakukuwa na muda wa kupoteza, kila mtu alitaka kumtia Ahmed machoni. Ajira ndo usiseme, aliapia na kujiahidi safari hii angemwambia Ahmed live juu ya hisia zake na ikiwezekanika wafunge ndoa, kwani tetesi za kupeana talaka na Yusrati alizisikia. Alikuwa katika mawazo makubwa sana akitamani gari lipae juu awahi kufika. Hakuelewa ingekuwaje siku wanaishi ndani ya kuta nne, wanatumia kitanda kimoja, shuka moja. Aliamini Ahmed ndiye mwanaume wake aliyepangwa na Mungu, na ilikuwa ni lazima kabla ya kufunga ndoa wapitie changamoto mbalimbali na misukosuko. Iliwachukua dakika 30 nzima kuwasili Mbezi kwa Msuguri. Hapo alipanda juu na kuingia barabara ya vumbi. Una pafahamu huku? Ajira akavunja ukimya na pajua. Haikuchukua dakika mbili wakafika nje ya geti kubwa kiasi lenye rangi nyekundu. Hakukuwa na umuhimu wa kuingiza gari ndani, wote wakashuka na kugonga geti ambapo walifunguliwa na msichana. Kwa haraka haraka na kumwangalia, alikuwa ni dada wa kazi. Wakasalimiana na kukaribishwa ndani. Shikamoo. Shikamoo. Wote wakamsalimia mzee aliyemkuta, wakajitambulisha kidogo na kuelezea shida yao. Ahmed yupo lakini amepumzika, ngoja nikamwangalie. Mzee alikuwa mkarimu sana na alikuwa anataka wasubiri vinywaji huku yake akielekea chumbani kumuita Ahmed. Ilikuwa ni nyumba kubwa lakini ilielekea ni ya kizamani sana, na wanaoishi humo walikuwa ni wazee, kwani viti vilikuwa vya kizamani vya mito na TV ilikuwa ni ya chogo. Ukuta wa ndani ulikuwa umechoka kiasi, umepauka. Karibuni Ahmed. Kila mtu alishtuka baada ya kumuona Ahmed amesimama mbele yao. Mkononi alikuwa na bandeji kubwa, shingoni na plasta na maeneo ya kichwani kavimba kidogo. Ajira alishindwa kuzuia hisia zake, hapo hapo akasimama kwa kasi na kumrukia, akamkumbatia kwa nguvu kama mtoto aliyemuona mama yake. Bila kuona aibu yote ile, akasogeza midomo yake mdomoni mwa Ahmed, akaanza kulana denda. Mzee aliyekuwa pembeni pamoja na Benjamin Ngoi wakashindwa kuangalia, wote wakatizama chini. Tayari na nusu. Mvua bado ilikuwa kubwa iliyoambatana na mwanga wa radi. Nemesi na Nei waliloa chapa chapa wakiwa nje. Lilikuwa ni tukio la aina yake na halikuwahi kutokea. Nemesi alikuwa chini kapiga magoti, mvua kubwa inamnyeshea. Akamshika mkono wa Nei na anamsihi asiondoke. Anajihisi kujuta na moyo ulimuuma kwa kiasi cha kutosha, akamlaumu shetani. Yote aliyoyaongea na kuomba msamaha ya kumfanya Nei arudishe moyo wake nyuma. Alikuwa akilia lakini machozi yake yalisombwa na maji ya mvua. Maneno aliyokuwa anazungumza Nemesi yalipitia sikio la kushoto na kutokea kulia. Hakuwa tayari kumsamehe Nemesi, na kwa wakati huo hasira na wivu ndo vitu vilivyokuwa vinamuendesha. Ndio maana alilia kwa kwikwi akimtaka Nemesi amwachie aende zake ili amwache na Nike Golden. Ananisamehe, bila wewe siwezi mimi mama.
Nemes akazidi kupigilia msumari msamaha wake, akijaribu kutumia kila nyimbo nzuri kumwimbisha, lakini ilikuwa ni sawa na kumpigia mbuzi gitaa acheze muziki. Tukio hilo liliwafanya wamama wa Uswahilini wasogee karibu zaidi ili wasikilize kinachoendelea. Hata hivyo hawakuweza kufikia karibu kutokana na mvua kubwa hiyo iliwafanya waishie vibarazani kwao. Nimesema niache Nemes, niache tafadhali. Anei alisema kwa kwikwi, moyo wake bado ulimuuma, hasa picha ya Nemes akiwa kitandani na Neka Golden wapo uchi wa mnyama. Hasira zikamshika ghafla akamsukuma, lakini hakufanikiwa kwa sababu mikono ya Nemes ilivilingishwa kiunoni mwake, akashindwa kabisa hata kutembea. Nisamehe mke wangu. Kosa si kosa, kurudia kosa ndo kosa. Ndo rani rafiki yangu. Umekosa nini kwangu? Sijakosa kitu Anei, ni tamaa tu, na akili kwako sitorudia tena. Hapana, siwezi Nemes, siwezi, naomba niache niondoke. Asiwezi kuacha, nipo tayari kwenda naye popote pale. Usingelikuwa makini ungezani kwamba watu hao walikuwa wanaigiza, lakini haikuwa hivyo. Kila kitu kilikuwa kipo halisi kabisa. Nemes akazidi kutumia ushawishi mkubwa akimaanisha kile alichokuwa anakisema. Alishaelewa kosa lake na alikuwa na akili kwamba hatarudia tena. Wakati mwingine adiliki kusema Neka ni pepo lililokuwa limetumwa na shetani kuja kuharibu mapenzi yao. Mke wangu, naomba tusimpe shetani ushindi. Rudisha moyo nyuma. Kosa moja lisikufanya ukafuta mema yote. Kumbuka tulipotoka Anei. Anei akatulia kidogo, kuna jambo lilielekea kwamba alikuwa akilitafakari kichwani kwake. Ghafla alikumbuka matukio mbalimbali yaliyofanywa na Neka Golden kipindi wapo chuoni Makumila na mlivyotembea na Hamidi kimapenzi, akawafanya waachane na Hajirati. Akaanza kujilaumu ni kwa nini alimkaribisha nyoka huyo ndani kwake. Akadhani huenda akajirekebisha. Alivyotuliza akili akagundua mwenye makosa ni yeye mwenyewe, kwani bila Neka kuwepo ndani ya nyumba hiyo hayo yasingelitokea. Akatulia kidogo na kumtazama Nemes anavyoomba msamaha. Huruma ikamwingia, moyo ukamuuma, akazilaumu hasira. Mambo mengi yakamiminika kichwani kwake. Alikumbuka jinsi walivyoanza maisha yao kwa pamoja wakiwa na furaha pamoja na ndoto kubwa mbeleni. Hiyo ikamfanya ashushe pumzi ndefu akiamini kuachana na Nemes ingemaanisha Neka Golden ndiye mshindi. Akamshika Nemes mkono na kumuinua, akamkumbatia kwa nguvu, huku mvua kubwa ikizidi kuonyesha mwilini. Nakupenda Nemes, nakupenda sana. Nakupenda pia mke wangu. Kila mtu aliguswa na hisia za mwenzake. Hatimaye msamaha ukatoka. Alichokifanya Nemes ni kuchukua begi la Nei, wakaingia ndani, huku ndani ya mtima wake akishikwa na hasira juu ya shetani Neka Golden mwenye mguu mmoja. Kitendo cha kufika sebleni tu akanyosha mpaka chumbani kwake. Sikia, chukua kilicho chako, ondoka sasa hivi. Neka Golden alikuwa kitandani, haelewi ni kitu gani akifanya. Kitendo cha kumuona Nemes kaingia huku kaloa chapa chapa kilimfanya asimame wima na kutaka kujua nini kimeendelea. Ingawa alikuwa ana uhakika asilimia zote Anei kashaondoka, kwake ingelikuwa ni furaha kubwa sana, aliomba iwe hivyo. Hivi haunisikii nimekwambia nini? Neka bado alikuwa anajibaraguza akitafuta pozi la kuomba msamaha. Nemes darling, tuyamalize haya, mimi nakupenda kweli, nipo radhi kabisa kuishi na wewe ili upoze maumivu yako. Nikubalie tuishi wote, nitajiita mwenye bahati sana. Haikujulikana kama yalikuwa anatoka kinywani tu ama ndani ya mtima wake, lakini alikuwa serious ya cheki. Isitoshe alisimama ili kumsogelea Nemes ambaye bado alikuwa amedua, anashindwa ni kitu gani amjibu. Hapo ndipo Anei akatokeza mlangoni. Hiyo ilimfanya Neka arudi nyuma hatua tatu kwa sababu tukio hilo hakulitegemea hata kidogo. Lilikuwa ni jambo la kushtukiza sana. Neka, wewe ni rafiki yangu. Naomba kwa upole tu uondoke. Anei Nisa, please sitaki kuona sasa hivi utoke kabla sijakufanyia fujo. Nadhani unaelewa mimi nakuaje, sio mgeni kwako. Utata wa Nei ulijulikana na Neka Golden. Aliufahamu vizuri sana. Hakutegemea kama siku hiyo angelikuwa mpole namna hiyo. Anei alikuwa mkorofi na mwenye hasira mbaya sana. Kitu chote kitakachokuwa karibu ni lazima angemrushia. Siku alishangaa mwenyewe. Neka, ondoka tafadhali. Hiyo ndio ilikuwa kauli ya mwisho kutoka kwa Nei. Baada ya hapo alitoka na kuingia chumbani kwake. Na dakika mbili Nemes naye ameingia chumbani. Kashaondoka? Ilikuwa ni swali kutoka kwa Nei. Bado kitendo cha Nemes kumjibu akatabasamu, na hiyo ndio ilikuwa kawaida yake. Akiwa na hasira kwanza lazima atabasamu na kisha akunje sura. Hapo hapo akasimama wima na kutoka chumbani. Nemes ikabidi amfuate kwa nyuma kwa sababu alielewa kulikuwa na dalili ya damu kumwagika siku hiyo. Baby, Nemes aliita baada ya kumwona Nei akiwa ameshika chuma kidogo hivi kilichokuwa kinatumika kuvunjia nazi. Nemes, niache. Si hataki kutoka kistaarabu. Unataka kufanya nini sasa? Niache utaona. Nemes, nipishe nipite. Kumruhusu Anei kupita ingelikuwa ni mambo mengine mazito sana, ndio maana alikuwa ametanda mlangoni. Please mpunguza hasira. Unamtetea mara yako.
Nakuuliza, namtetea malaya wako? Sauti tayari ilikuwa imeshabadilika. Anei kapandisha mori na kuzungumza kwa jazba sana. So hivyo baby. Kumbe ni nini? Basi niache nipite. Nemes niache nipite. Nemes sogea nipite. Haikuwa kazi rahisi kumzuia Anei mwenye hasira za mkizi. Nguvu za ajabu zikamwingia, akamsukuma Nemes pembeni, akachoropoka na kuvaa mlango wa chumba cha Neka Goleni alichokuwepo. Kilikuwa ni kitendo cha ghafla na Neka hakukitarajia. Kitendo cha kumuona Anei kashika chuma mkononi kilimwogopesha. Akamshuhudia akiwa anakuja kwa kasi usawa wake ili amvae, lakini hiyo alikuwezekani kwa sababu Nemes alikuwa ameshafika tayari na kumshika mkono kwa nyuma na kumvuta kwa pembeni. Anei, stop this. Anei, stop this. Tulia. Na wewe mpumbavu, ondoka sasa hivi. Ndani ilitokea vurugu. Mtiti alioanzisha Anei haukuwa kitoto. Hasira zikampanda katika kiwango cha juu kabisa. Shida yake ilikuwa ni kumvaa Neka Golden ampasue na chuma cha kichwani, lakini akadhibitiwa mikono yake. Alivyoona kazidiwa nguvu, akajikakamua na kukirusha. Bahati mbaya ilikuwa kwake na nzuri kwa Neka Golden kwa sababu chuma hicho kilimkosa. Kilimpita karibu na kichwa kikapiga ukutani. Hapo ndipo Neka akajua hayakuwa maigizo bali ilikuwa ni kweli. Alichokifanya ni kubeba dera lililokuwa liko karibu akalivaa kwa kasi na kuchoropoka kupitia mwanya ulioacha. Hapo ilikuwa ni kidogo Anei achomoke amvae. Anayempunguza hasira mama. Nemes niache. Bado Anei hasira zilikuwa ziko juu. Hapo alifanikiwa kutoka kwenye mikono ya Nemes, na hiyo ilitokea kwa sababu uhakika wa kwamba Neka akashaondoka ulikuwepo, ndio maana Nemes akamwachia. Yuko wapi? Ameshaondoka. Kifua cha Anei kilipanda juu na kushuka, mapafu yake yalijaa hewa, akashindwa kuongea kitu kingine. Ni kweli siku hiyo isingelikuwa Nemes kumshika angegawana majengo ya serikali. Hilo lilikuwa wazi kwa sababu hasira zake zilikuwa mbaya na za kutisha kweli kweli. Baby relax, calm down. Usilie, tafadhali usilie baby wangu. Kichwa chake kilitulia kifuani kwa Nemes na baada ya hapo alianza kulia machozi kama mtoto mdogo. Kama mwanaume ilibidi ambembeleze, na ndio maana akafanya hivyo kwa kumkumbatia akimpiga piga mgongoni, akawa ni kama anambembeleza mtoto alale. Hiyo ikamfanya Anei apate nafasi ya kudeka kidogo. Baby nakupenda, nimeumia sana. Naelewa mke wangu, nisamehe. Usirudie tena. Nakupenda sana Nemes. Hata mimi. Bali ilikuwa la wastani, mvua ikazidi kunyesha na kufanya radi. Mkono wa Nemes ukaanza kufanya kazi yake ya kuanza kupapasa mgongo wa Anei taratibu kwa nyuma. Akitumia vidole vyake akaanza kupandisha fulana aliyokuwa amevaa. Akaingiza mkono ndani na kugusa ngozi, akazidi kumtomasa. Akajivuta kidogo na kumsogelea mdomoni, akaanza kulana denda. Midadi ikazidi na mvua ikazidi kunyesha. Mkono wa Nemes ukazidi kushuka chini zaidi, akaupitisha kwa mbele. Akapapasa kitovu cha Anei, ukazidi kwenda chini kabisa na kuingiza mkono ndani ya sketi, na hapo kama kumbana nyasi fupi zilizokuwa zinachoma choma. Kidole chake kimoja kikilazimisha kikapenyeza kikafika mpaka kwenye mapango, na hiyo ndio sehemu aliyokuwa anaitaka. Kidole chake kilianza kufanya kazi. Ulikuwa ni mguno uliotokea ndani ya kinywa cha Anei, akahisi kama nguvu zake za miguu zinamwishia. Hapo akashindwa kuvumilia, akatoa nguo yake ya juu na kubaki na sidilia. Hakutaka kuchelewa kutokana na stimu iliyokuwa imechanganyikana na baridi iliyokuwa inasababishwa na mvua, akajikuta akiwa na mvua na sketi yake. Hiyo ikamfanya Nemes naye atupe bukta chini. Akazidi kumnyonya midomo na kumtomasa kifua sehemu za mapangoni. Kwa kuwa mechi hiyo ilikuwa ni Bundesliga, ilibidi wamalizane hapo hapo. Akamshika Anei vizuri akitumia mikono yake yote miwili na kumsogeza ukutani. Hapo akambeba kitala mikono yake akaizungusha miguuni kwake. Akamweka ukutani vizuri. Mgongo wa Anei ukawa uko ukutani. Wanaangaliana, na kilichofuata hapo ilikuwa ni Nemes kuingiza mtambo ndani ya mgodi wakiwa ukutani. Ilikuwa ni rahisi kwa Nemes kwa sababu alikuwa na nguvu za miguu. Akazidi kumkunja Anei akiwa huko ukutani, anaelea juu juu, miguu yake ipo hewani. Baby, I love you. Anei alizungumza kwa sauti ya huba. Hapo hapo akawa ametoa ulimi wake na akaanza kunyana ndimi. Lakini sasa ametoka kufanya kwa nani, kwa yule bibi yako tena kigoleni jamaa. Kwa hiyo atakwenda kuosha jamani. Sina maneno msikilizaji. Twende upande mwingine wa simulizi. Nyumba ya bilionea George Charles ilizingirwa na gari mbili, moja Land Cruiser V8, nyingine ndogo aina ya Corolla. Ndani ya magari hayo walikuwemo maaskari sita. Wote waliteremka ndani ya magari wakiwa na jezi zao. Miongoni mwa askari waliokuwepo ni kamishna wa polisi wilaya ya Ilala, OCD Philipo Nyagabona. Hakuwa mtu wa kucheka, ndo maana akawa mstari wa mbele akitaka kuonana na bilionea George Charles. Hata hivyo haikuwa kazi ngumu kuingia ndani kwa sababu mlinzi alikuwa amepewa taarifa juu ya ujio wao. Akafungua geti, wote wakawa wameingia ndani na kupitiliza mpaka sebuleni, ambapo huko walikaribishwa na George Charles mwenyewe. Karibuni wakuu, George Charles akasema akipachika tabasamu la uongo na kweli. Asante, sisi hatukai sana kama tulivyoongea kwenye simu. Nawasikiliza. Yule kijana inabidi faili lake Tulichome moto, vinginevyo sheria inafuata mkondo wake. Faili gani? Kila kitu tunakifahamu. Tunavyoongea na yule kijana yupo hai na muda wote ule anaweza kuongea kila kilichotokea na waandishi wa habari. Kuongea nini? Usifanye hujui. Kila kitu kipo wazi. Mchezo uliofanyika unafahamika. Wakuu wanataka kifunga mdomo. Hujaelewa nini hapo? Osidi alifoka kidogo baada ya kuona George Charles mgumu kuelewa. Nini nifanye? Tusizunguke. Inahitajika milioni 500. Tuchome faili moto. Mapigo ya moyo ya George Charles yalipiga kwa nguvu, akaelewa nini walichokuwa wanataka kufanya askari yao, na hilo alianza kulijua tangu alipoanza kumpigia simu na kumsumbua. Ndio maana akajifanya haelewi. Hata hivyo alikuwa kashaharibu tayari. Hakuwa na ujanja zaidi ya kukubali tu kile alichokuwa anaambiwa, akiamini kwamba ni lazima askari yao wangemfanya shamba la bibi kutokana na kesi ya Ahmed. Waliokuwa wameifufua kwa makusudi kabisa na maslahi yao binafsi ilikuwa ni wachote pesa za bure bure kabisa. Hakuna mtu yote ambaye alikuwa na aibu isipokuwa Benjamin Ngoi pamoja na mzee ambaye mpaka wakati wa kulijua jina lake, hisia zao zilikuwa mbali sana. Iliwezekana kabisa kimwili walikuwepo eneo hilo, lakini kiakili hawakuwepo. Fikra zao zilisafiri maili nyingi mno, wakafika hadi kwenye sayari nyingine ya mapenzi. Mbaya zaidi, damu zao zilikuwa zinaenda mbio, akitamani kitanda kingelikuwepo muda huo ili wajivinjari. Maumivu na mawazo yaliyokuwa kichwani mwa Ahmed yote yaliyeyuka ghafla. Akasahau shida zote alizopitia, na ndio maana akazidi kuzungusha ulimi wake kinywani mwa Hajilati. Jambo lilikuwa limemfanya Hajilati afumbe macho yake. Mambo yaliyokuwa yanatokea hakuamini kabisa hata kidogo. Ni wazi kwamba hakuonekanika kwamba anajali. Hisia kali zilimuongoza na ndio maana alijihisi ni mzungu. Jambo lilomfanya atulie na kujitoa taratibu mdomoni mwa Ahmed ni baada ya mzee huyo kujikolesha kidogo. Karibuni wageni. Mzee alijikuta akiwa anawakaribisha kwa mara nyingine, lakini nia yake ilikuwa ni kuwashtua wasiendelee na jambo hilo. Asante. Sauti ilitoka kwa Hajilati akiangalia chini, macho yake yalikuwa yamelegea kabisa, mekundu yamekuwa. Hiyo ilikuwa ni wazi kwamba alikuwa mbali kihisia na alikuwa anataka kufanya tendo la ngono mara moja. Hata hivyo alijikaza na kurudi nyuma. Bado macho yake yalikuwa yako chini akiona aibu za kikike. Kuanzia hapo hakuwa na maongezi marefu zaidi ya kumpa pole Ahmed. Nini kimetokea? Ulikuwa wapi? Benjamin alikuwa ni wa kwanza kuuliza swali hilo akitaka kujua kilichomfanya Ahmed asionekanike siku kadhaa zilizopita. Siku ile walikupeleka kituo gani? Kabla Ahmed kujibu swali la kwanza akatupa jingine. Hiyo ilimfanya Ahmed ashindwe kujua aanze kujibu swali la kwanza ama la pili. Ahmed, mkononi umefanya nini? Ajilat naye akawa amehoji. Muonekano wa Ahmed uliwafanya wamuonee huruma na kutaka kujua kilichomsibu mpaka kujeruhiwa namna hiyo. Nimeumia tu. Kauli ya vitisho na mikwara aliyokuwa amepigwa bado alikuwa anaikumbuka, na kwa wakati huo uhai ulikuwa ni kila kitu kwa. Kitendo cha kuropoka na kutaja tafsiri yake ilikuwa ni kwamba ilikuwa ni kifo, kwa sababu alielewa watu waliomchukua wana mkono mrefu, mbaya zaidi wengine ni kutokea serikalini. Sasa umeumia kivipi? Siku ile ilikuwa jani? Yaani nilifuatilia defender ile nikakukosa, sikulala, nilikutafuta vituo vyote bila mafanikio. Ilikuwaje kwani? Benjamin akazidi kuuliza akitaka udadisi. Ahmed sema, Ajilat naye kama amesisitiza na alichotaka yeye ni kusikia kituo gani walikuwa wamemshikilia ili aanze kufuatilia. Licha ya kuelewa kwamba askari wanakingiana vifua, lakini alikuwa anataka kuanzisha varangati, ikiwezekanika wafungulie mashtaka. Ahmed akatia huruma na hiyo ikamfanya azidi kuumia mtima. Baada ya pale sikuelewa chochote kilichoendelea. Haiwezekani. Walikuwekea madawa kulevya ukasinzia? Hasina maana hiyo. Asa una maana gani? Naomba tuachane na hizo habari. Nachoshukuru nipo salama. Ahmed, trust me. Hili halijaisha. Labda sio mimi Hajilati. Nitaanza na yule mkeo, ataniambia walikupeleka wapi. Na hakika najua kila kitu. Sentensi hiyo ikamfanya Ahmed amwangalie Hajilati machoni. Kuna kitu alikuwa amejifunza kwamba msichana huyo hatani hata kidogo, na alichokuwa anakiongea alikuwa anakimaanisha. Licha ya kumlazimisha na kumchimba ili aseme ni wapi alipelekwa mpaka asionekanike, lakini ilikuwa ni vigumu. Ahmed hakuwa tayari kutoboa siri na jibu lake likawa tutaongea siku nyingine. Hakutaka kumlazimisha sana, wote walikubali, lakini Hajilati akaonekana kutokuridhika na majibu ya Ahmed. Akaapia kwamba ni lazima amsake Yusra popote pale alipo. Wakati mwingine akidiliki kusema kwamba hata kama alikufa yuko radhi kuifukua maiti yake na aihoji. Nakwambia ukweli Ahmed, najua unanifahamu vizuri. I don't stop when I'm tired, I stop when I'm done. Akimaanisha kwamba sisimami ninapokuwa nimechoka, nasimama ninapokuwa nimemaliza.
Hajilat alizungumza na kumsukumizia maneno yake ya kimombo akitilia mkazo, akimaanisha yeye haisitishi jambo akiwa amechoka bali mpaka akimaliza. Funguo za nyumba ni kwako ziko wapi? Hajilat akauliza, akawa tayari kukubali mada ibadilishwe. Sijui hata ilipo, labda umtafute dada yule. Sasa nitampata vipi? Namba zake nitakupa. Unataka funguo za nini? Nikafanya usafi. Kufuatia hapo Ahmed hakujibu kitu chochote kile, akabaki akiwa anamwangalia Hajilat, akashindwa kuelewa ni msichana mwenye mapenzi ya aina gani. Ghafla akahisi hali ya utofauti ndani ya moyo wake. Hali hiyo akakumbuka ilishawahi kumtokea akiwa chuoni Makumila, kipindi mapenzi yao yalipokuwa moto moto, akimtazama Hajilat kwa macho yasiyokuwa kawaida. Hisia zikampanda ghafla, akatamani kuzungumza kitu lakini akasita kwa sababu pembeni yake alikuwepo Benjamin. Hiyo ikamfanya atulie. Kimya cha kama sekunde 9 nzima kilipita, ndipo mzee akarudi akauliza kama wangependa kula ili chakula kiandaliwe. Hapana, usijali mzee, sisi wakaaji tunaondoka sasa hivi. Jambo hilo lilikuwa ni la kweli. Benjamin hakuwa na sababu ya kuendelea kukaa tena kwa sababu alishamuona swaiba yake akiwa na afya, yupo salama salimini. Lakini ilikuwa tofauti kwa Hajilat, kwani alitamani kubaki na Ahmed siku nzima, ikiwezekana alale hapo hapo. Kutokana na aibu aliyokuwa nayo akashindwa, naye akajifanya kuaga, ukimoyomoyo akitamani wabaki wawili ili aweze kumpiga tena denda Ahmed kama ishara ya kumwaga vizuri. Benjamin akawa kwanza kusimama, akampa mkono Ahmed wa kumwaga, akatembea mpaka kwa mzee akafanya hivyo hivyo. Ilipofika zamu ya Hajilat ilikuwa ni mtihani kidogo, akatamani amkumbatie kwa nguvu na kumbusu, lakini alivyoangalia mazingira jinsi alivyo akaogopa kiasi. Alichokifanya ni kumpa mkono, lakini hakuutoa kwa kama sekunde 5 nzima. Akamtazama usoni. Kuna mambo mengi ambayo yalikuwa yanapita kichwani mwake na kuna kitu akakigundua. Ahmed alipungua kiasi cha kutosha. Ule unene na mashavu havikuwepo tena. Hiyo ilimuumiza zaidi mtima. Akaelewa kwamba ni lazima Ahmed yupo kwenye stress na kilichomfanya apungue ni matatizo aliyokumbana nayo siku za nyuma. Hata hivyo alijiahidi kwamba angefanya jitihada zote ili mwili wa Ahmed urudi tena kwenye chati. Nakupenda. Ilikuwa ni sentensi iliyomponyoka kinywani bila yeye kutarajia. Akajishangaa na kuanza kutetemeka, ingawa hakujua kwa nini hali hiyo ilimtokea. Akamwaga mzee ambaye alikuwa yuko pembeni, akatembea mpaka mlangoni, lakini akasimama na kumgeukia Ahmed. Ilielekea kuna kitu alikuwa anataka kumueleza. Namba za yule dada. Yupi? Okay, nakupa. Kilichofuata hapo ni Ahmed kutoa namba za simu, akaagana akiwa haamini bado kinachoendelea. Alivutulia mwenyewe taswira za mikiki mikiki ya kukimbizwa na kuteswa vikaanza kumjia kichwani. Akamkumbuka msichana Ruth jinsi alivyokuwa amekutana naye katika msitu aliofananisha na Jehanamu. Alisikitika sana kwa sababu hakujua hali yake huko alipo, maana hakuelewa mpaka siku hiyo ni muujiza gani ulitokea mpaka akaachiwa huru. Akazidi kutafakari, akatumia muda mchache kuwaza maisha yake atakavyokuwa bila kazi, bila mke, bila familia, bila furaha. Bado hakutaka kukubali kwamba amelala tajiri na kuamka maskini. Fikra zake zikamrudisha nyuma kwa kasi ya kimbunga. Akakumbuka jinsi alivyokuwa ameishi na Yusrat kwa raha mustarehe, akizani huenda watoto mapacha ni wake. Moyo ulimuuma zaidi alivyokumbuka namna Yusrat alivyokuwa ametoa ruksa yeye kutekwa. Siku hiyo kichwa chake kilifikiria vitu chungu nzima. Hakuelewa ni wapi anzie, kwani hakuwa na kitu chochote kile cha kuanzia. Siku aliwaza sana kiasi kwamba usiku alivyolala akaota ndoto mbaya za kutisha zilizofuruliza. Ikawa ni bandika bandua, mara aote anakimbizwa na viumbe vya ajabu, mara yupo makaburini. Katikati ya usiku alikurupuka jasho likiwa linamtoka usoni. Kuanzia hapo hakupata usingizi tena mpaka kunapambazuka. Mchakato wa kumtafuta hewani mdada wa kazi ambaye alikuwa anafanya kazi za ndani kwa Ahmed ulianza mara moja bila kupoteza muda. Kitendo cha kufika nyumbani kwao akapiga simu lakini iliita bila kupokelewa. Hilo alikumsumbua. Akaingia bafuni kujimwagia maji ili atoe uchovu wa jasho. Akiwa na kanga mwilini akatembea moja kwa moja mpaka kitandani na kujitupa hapo, akapumzika na kutabasamu mwenyewe. Akalamba lips zake kwa furaha. Bado hakuamini kama Ahmed yupo hai. Alimshukuru sana Mungu kwani uwepo wa Ahmed duniani ulikuwa na maana kubwa mno. Hakuelewa kwa nini moyo wake ulikuwa umekufa na kuoza kwa Ahmed, mbali na kutongozwa na wanaume wa kila aina wenye sura nzuri na pesa, lakini alishangaa na kuyatafakari mapenzi. Ingawa alitendwa kwenye mapenzi na kuapia hatopenda tena, lakini alijikuta akiwa amenasa tena kwa Ahmed, mwanaume wa ndoto zake ambaye kwa siku nyingi waliwahi kuwa pamoja chuoni Makumila, wakiwa na ndoto waje kuwa mke na mume. Lakini ghafla ndoto zao zikazimika mithili ya mishumaa uliokuwa umepulizwa na upepo.
Hayo yote hakutaka kuyakumbuka sana kwa sababu aliamini angeumia sana moyo. Alichokitaka yeye kwa wakati huo ilikuwa ni Ahmed tu kuwa naye mpaka mmojawapo afukiwe mavumbini, yani mpaka kifo kiwatenganishe. Grr, grr, simu ilimshtua akiwa katika dimbwi la mawazo. Alivyoitazama alipokea kwa haraka kwa sababu mpigaji alikuwa ni muhimu sana kwake. Habari yako? Hajirat akaanza kuongea. Salama, tunaongea na nani? Hajirat, huwezi kunijua lakini nimeagizwa na bosi wako Ahmed. Mimi mbona nishaondoka muda sana? Nilichokuwa nataka ni ufunguo tu za nyumbani. Funguo nilimwachia Mahmudi. Mahmudi ndo nani? Pale jirani, nyumba inayofuata. Asante, nitaifuata. Hapo Hajirat akakata simu, akili yake ikafanya kazi kwa kasi ya risasi baada ya kumkumbuka rafiki yake Happy Richard. Hakutaka kuchelewa, akampigia simu akionekana kuna jambo nyeti alikuwa anataka kumshirikisha. Happy, abe, uko wapi? Niko nyumbani napika. Nisikilize, naaga hapa nyumbani na kuja kwako. Alafu naenda wapi? Nitakwambia, lakini ukipigiwa simu na mama mwambie nipo kwako. Akitaka kuongea na wewe hawezi kufanya hivyo. Hajila, babako mtata, mimi sitaki kesi, usinitafutie balasho gangu. Hayupo, kwanza amesafiri. Hapo sawa, lakini hujaniambia unakoenda. Nitakwambia, mama akikupigia mwambie hivyo sawa. Japokuwa alikuwa ni mdada mkubwa, lakini haikumaanisha kwamba hatoki kienyeji. Wazazi wake walikuwa wakali na walijali usalama wake. Hiyo ilitokana na kipindi cha nyuma alivyokuwa amepotea katika mazingira ya kutatanisha. Hakutaka kulala wala kupumzika. Sura ya Ahmed ikamjia kichwani, akapata nguvu za ghafla, akasimama na kutafuta nguo za kuvaa kabatini, akazitia mwilini na kutoka zake. Kutokana na haraka aliyokuwa nayo hakutaka kupanda daladala, akatafuta pikipiki ili awahi, ambayo haikumfanyia achelewe safari yake. Hapo kwenye hilo geti hapo. Hajira akawa ametoa maelekezo akiwa yuko nyuma ya pikipiki huko akinyoosha kidole lililopo geti. Dereva akapunguza mwendo na kusimama kando ya geti hilo kama alivyokuwa amepewa maelekezo na abiria wake. Huna hela ndogo sister? Dereva kauliza baada ya kupewa noti ya shilingi 10,000. Hiyo ilimaanisha kwamba chenji ingelikuwa changamoto. Ngoja niangalie. Bahati nzuri ikawa kwa wote wawili. Pesa ndogo ikapatikana, dereva kama amelipwa ujira wake na kuondoka zake huko nyuma akimwacha Hajira akiwa anatafuta nyumba ya Mama Mudi. Maelekezo aliyopewa bado aliyakumbuka. Akatembea taratibu mpaka kwenye nyumba ndogo. Nje alikuwa na kibaraza na watoto wadogo walikuwa wakicheza mchezo wa mdako. Wakamsalimia. Hapa ndo kwa Mama Mudi? Ndio, mama yupo ndani. Anakula lakini waga hapendi kusumbuliwa akiwa anakula. Atanichapa. Mtoto mdogo kati ya miaka 4 mpaka 5 alitoa utetezi huku akiwa anaendelea kucheza mdako na mwenzake. Mwambie kuna mgeni na shida naye mara moja. Mtoto akabitua mabega yake kuashiria amegoma. Ikamfanya Hajira atulie kidogo. Hakutaka kulazimisha mambo, alichokifanya ni kukanyaga tofali linalotumika kama ngazi ya kupandia kuingia mlangoni. Hodi. Agonga mlango. Mama aliyetoka ndani alikuwa ni mnene kiasi, mkononi akiwa ameshika tonge la ugali mdomoni, alikuwa anatafuna. Kupitia uso wake alionekana wazi kabisa amechukia. Hapo Hajira aligundua ni kwa nini mtoto aliyemwomba muite Mama Mudi aligoma. Karibu. Asante, mimi sio mkaaji sana. Nimeagizwa hapa na Ahmed, kuna funguo ali. Subiri hapo. Mama hakutaka maongezi marefu sana. Alichokuwa anataka yeye ni ajue shida ya mgeni huyo wa ghafla kisha arudi kula. Na dakika moja akatoka akiwa na ufunguo. Asante. Hajataka shukuru naye hakutaka mambo mengi. Alichokifanya ni kunyoosha mpaka getini. Alivyokuwa amesukuma akagundua kwamba limefungwa, akajua ni kitu gani akifanya, akachukua funguo na kulifungua. Baada ya geti kufunga mbele, akamkutana na gari aina ya Velosa, lilikuwa lina vumbi na majani mengi kwa juu. Picha ilionekanika ni kwamba gari hilo halikutembea kwa kipindi kirefu. Akarudisha mlango wa geti na kupiga hatua kuelekea kwenye nyumba. Hapo ikamlazimu achukue tena funguo, akafungua mlango. Alichokutana nacho kilimfanya apige chafya tatu mfululizo. Kulikuwa na vumbi kali mno. Japokuwa makochi yalikuwa yamepangwa katika mtindo mzuri ambao aliamini kwa vyote vile kabla dada kazi hajaondoka alifanya hivyo. Chafya ilikuja nyingine baada ya kuingia jikoni. Hiyo ikamlazimu aweke kitambaa puani. Alivyotoka jikoni akameingia chumba cha katikati akamekikagua. Sio siri maoni alimpongeza sana Ahmed kwa jitihada alizokuwa amezifanya, kwani nyumba ilijitosheleza ingawa ilikuwa ni ya kupanga. Alivyotokeza kaona mlango mkubwa kiasi, akajua ni lazima ilikuwa ni master na humo ndimo Ahmed alikuwa analala. Akafika na kunyonga kitasa, vumbi alilokumbana nalo halikuwa la kawaida. Japokuwa alikuwa ameweka kitambaa puani, lakini lilipenya. Akapiga chafya moja kali sana. Na kuzidi kusonga mbele, kulikuwa kuna kitanda kikubwa 6 kwa 6. Shuka likutandikwa, mto upo chini kando kando. Akaona mkanda na michirizi ya damu ilikuwa imeganda ukutani, akaogopa kidogo. Akafungua mlango wa bafuni.
Juu ukutani akaona chupi na baadhi ya boxer zikiwa zimeanikwa. Hakutaka kujiuliza sana kwa alielewa nini maana yake. Alichoshukuru bafuni kulikuwa kuna maji. Akarudi haraka haraka sebuleni na kufunga mlango kwa funguo. Alichokifanya ni kuvua nguo akabaki na chupi kwa kuwa aliamini yuko mwenyewe. Akatembea mpaka kwenye mkoba wake akachukua kanga na kuvaa kwa ajili ya kuanza kazi ya kufagia nyumba nzima na kupiga deki kila sehemu. Umeona bana. Usafi uliendelea kama kawaida. Hajilati akajitolea kufanya kazi hiyo kwa moyo wote bila kinyongo. Japokuwa aliamini kwamba halikuwa jukumu lake, lakini alitambua kwamba ipo siku moja Ahmed angelikuwa mume wake wa ndoa. Hata hivyo, mpaka anafanya yote, alijipa asilimia zote 100% tayari Ahmed ni mumewe. Kilichofanya furahi zaidi ni kukumbuka kwamba alishampa talaka Yusrat, hivyo kwa wakati huo ni single boy. Mambo mengi sana yalipita kichwani kwake. Akaanza kuvuta picha mbalimbali jinsi ya watakavyokuwa wameishi kwa furaha na Ahmed, kisha wafunge ndoa. Uhakika huo alikuwa nao kwa sababu dini zao zilikuwa zimeruhusu kabisa. Akapitisha jambo hilo moja kwa moja, lakini kitu kilichomfanya aumie na kusononeka ni baada ya kumkumbuka Neka. Alivyokuwa hospitalini na Ahmed, ukaribu wao ulifanya azue maswali mengi sana kichwani kwake. Hata hivyo hakutaka kuwaza sana, alijiamini. Akapata muda kidogo wa kukumbuka visa vya Ahmed na tabia yake ya wivu tena wenye mkono mwepesi. Hilo likamfanya aishiwe nguvu, lakini baadaye akagundua kwamba Ahmed amebadilika na ule ulikuwa ni utoto, kwani alikumbuka jinsi alivyopigwa vibao na Ahmed walivyokuwa chuoni, kisa tu alimkuta anajadili masomo na mwanaume. Alipomaliza kufagia chumba kizima, akachukua tena fagio na kuanza kutoa utando wa buibui ulikuwa ukutani. Zoezi hilo lilivyokamilika, kama amechukua maji na kuanza kupiga deki. Akapiga kwenye korido, akafanya hivyo na kuingia jikoni pia. Alipomaliza hapo, kama amenyoosha mpaka sebuleni na akaendelea na usafi. Dakika 45 nyumba ilikuwa safi. Akarudi tena chumbani na kuchukua mashuka akaloweka na kuanza kuyafua. Urembo wa Hajrat na usafi wake viliendana, pengine hiyo ilichangia kwake kwa maridadi. Hajrat alijipenda na alikuwa anapenda sana usafi. Kwa siku alioga mara 4 ama 5. Hiyo ilimfanya ngozi yake iwe laini na nzuri. Licha ya hayo, muda wote alikuwa ananukia kama waridi. Alipomaliza kufua na kuanika mashuka, kaingia bafuni na kujimwagia maji, ambapo huko alipata muda mwingine wa kumfikiria Ahmed jinsi atakavyomwambia ukweli. Ikiwezekanika wafunge ndoa haraka iwezekanavyo, awe wake peke yake. Akapia kutokuja kumwachia na kumruhusu kiumbe yeyote yule ampokonye utamu wake. Kwa kuwa siku hiyo alipania kulala, akaingia jikoni na kutafuta mkaa ulipo. Hivyo kwa kubahatika kwake kama amefanikiwa kupata masufuria. Akabandika maji na kuvaa nguo, akachukua pesa kidogo na kutoka nje gengeni, akanunua nyanya, vitunguu, karoti, matembele, dagaa, chumvi na hoho. Alipokisha kila kitu kipo sawa, akarudi ndani na kufunga mlango kwa ufunguo. Kama mwanzo, akavua nguo zote na kuvaa mtandio ambao ulimuonesha nusu ya maumbile yake, kuanzia mapajani kushuka chini. Akapika na kupakua, akala, kisha kuingia chumbani ambapo huko alijitupa kitandani na kulala fofofo. Kila kitu katika maisha yake kilivurugika, mambo yakawa shabaragabara. Hakuweza kufikiria zaidi ya kukaa kimya tu. Akawa ni kama mkiwa muda wote, mkono shavuni kushika tama. Hakuelewa maisha yake yangekuwaje na angeendesha vipi. Matatizo yaliongozana kiasi kwamba akaanza kuhisi ni lazima kutakuwa na mkono wa mtu. Wazo hilo alilipa kipaumbele na kuanza kuwahisi baadhi ya ndugu zake kuhusika na mambo hayo. Akamkumbuka shangazi yake Mwajuma ndala ndefu na tabia zake za kishirikina kutwa kwa waganga. Akiamini huenda ndiye yeye aliyekuwa amemwendea kwa Sangoma ili avuruge maisha yake. Lakini alivyokuwa amemkumbuka mama yake mdogo Mwantumu, alichoka zaidi. Yeye alikuwa ni mchawi wa kutupwa na alikuwa ametengwa mpaka na ukoo wao. Sio siri Ahmed alionekanika kuchanganyikiwa. Kila ndugu yake alimwazia mabaya. Suluhisho lililomjia haraka kichwani mwake ni kwenda kwa mganga wa kienyeji ili amjue mchawi wake ni nani. Lazima niende kwa mganga, Ahmed aliwaza na kupigia mstari hoja yake, lakini alivyofikiria mazingira ya dini aliyokulia na usomi aliyokuwa nao vilikuwa ni vitu viwili tofauti. Kama msomi alikuwa anatakiwa kutengeneza hoja ya kisomi na sio kushirikina. Kwani usomi kitu gani bwana? Wasomi kibao wanaenda kwa waganga. Kiufupi alikuwa anaongea na kujibu mwenyewe. Kichwa chake hakikuwa sawa hata kidogo. Ilihitajika nguvu ya ziada ili kumrudisha katika akili yake ya mwanzo. Usiku mzima siku hiyo alikuwa anafikiria vitu vingi sana.
Akapata fursa ya kukumbuka watu waliofilisika wakaenda kwa waganga na baadaye wakafanikiwa. Akapapasa kitandani na kuchukua simu yake ndogo ya tochi ambapo alinunuliwa kwa ajili ya kufanya mawasiliano. Mtu wa kwanza kumtafuta hewani alikuwa ni Benjamin Ngowi. Nia yake ikiwa ni kumshirikisha hatua anayotaka kuifanya. Ahmedi, unaendeleaje? Ilikuwa ni swali la kwanza kutoka kwa Benjamin Ngowi. Niko poa, nahisi nafuu. Benjamin. Ahmed akaita ikionekana kuna jambo alikuwa anataka kuzungumza. Niambie. Nahisi nimerogwa brother. Kufuatia hapo ukimya wa kama sekunde mbili ukatokea. Benjamin Ngowi hakujibu chochote kile. Halo Benjamin, umenisikia? Nakusikia. Unahisi nani kakuroga? Benjamin akaibua swali. Walimwengu tu. Kwa nini urogwe? Hapendi maendeleo yangu. Ahmed, hakuna mtu yeyote kuroga. Achana na fikra potofu. Benjamin, nahitaji msaada wako. Upi? Hamna mganga yote ninayemfahamu, maana wengi ni matapeli. Amena vitu hivyo wapi na wapi Ahmed? Achana nayo mambo ya Kiswahili hayo. Benjamin akajaribu kutoa ushawishi lakini ikaonekana kazi bure. Nitawatafuta kesho kama uweze kunisaidia. Uwezo wa kusaidia ninao lakini sio kwa waganga la. Usiku mwema. Simu ikakatwa. Ahmed alichukia kwa sababu alitegemea support kutoka Benjamin akiamini kwamba angeunga mkono hoja yake, lakini ilikuwa tofauti kabisa. Fikra za kulogwa zilizidi kumuumiza kichwa chake na alivyokuwa anafikiria kwa wakati huo ni kukipambazuka tu aende nyumbani kwake Ubungo Kibangu achukue gari ili aanze kazi ya kusaka waganga ndani na nje ya mji, japokuwa aliamini kazi hiyo isingelikuwa rahisi kwani matapeli walikuwa ni wengi. Licha hayo aliapia angezuka hata mikoa jirani ama afunge safari mpaka Sumbawanga kwenda kutafuta mganga wa kienyeji. Hivyo ndivyo akili yake ilivyokuwa inamtuma. Saa 11 asubuhi akawa amekurupuka kutoka kibandani akaingia bafuni na kujimwagia maji bila kunywa chai, akatafuta usafiri wa bodaboda ili umuishe Ubungo Kibangu. Alifika tu akampa dereva ujira wake na kuanza kutafakari ni wapi angepata funguo, lakini alivyoangalia juu ya geti akaona taa ilikuwa inawaka kumaanisha kuna mtu ndani. Alisita kidogo, lakini alivyokuwa amekumbuka mara ya mwisho alizungumza na Hajirat kwamba angechukua funguo, akajipa matumaini, akatembea mpaka kwenye geti na kulisukuma likafunguka. Hofu ikaanza kumuingia ingawa hakujua kwa nini. Mawazo yake yakamtuma huenda watu wasiojulikana wapo ndani wanamsubiri. Hata hivyo hakutaka kuyapa mawazo yake kipaumbele, lakini akachukua tahadhari, akamekumbuka wasiwasi ndo akili. Akaacha geti wazi ili ikitokea la kutokea toke mbio za kipepe. Akapiga hatua mpaka mlangoni na kugonga mlango. Gong gong gong. Gong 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 gong. Akagonga kwa mara nyingine tena kwa mbali, akahisi mlango wa chumbani kwake unafunguliwa. Jambo hilo likazidi kumtia hofu. Akarudi nyuma hatua mbili ili ajiandae kukimbia endapo kama angeona jambo la tofauti. Akatulia kidogo kabla mlango hujafunguliwa kupitia dirishani, kama ona pazia likawa limefunguliwa kwanza. Ilielekea mtu wa ndani, alikuwa anataka kumjua ni nani aliyekuwa nje. Mlango ukafunguliwa. Ahmed Hajirat akaita kwa furaha kama mtu asiyeamini, akiacha tabasamu pana ambalo hakuweza kulificha kabisa. Akamsogelea karibu Ahmed na kumkumbatia kwa nguvu. Karibu Ahmed. Asante, umefika lini? Nilikusubiri tangu jana. Tangu jana? Ndio, karibu ndani. Hakuona kitu kingine cha kuongea, hakuelewa ni kwa nini alikuwa ameshtuka kumkuta Hajirat ndani ya nyumba yake. Hata hivyo hakutaka kuhoji sana. Alivyoingia alishangaa jinsi nyumba ilivyokuwa safi, imepigwa deki, kila kitu kipo mahali pake. Kwa kuwa alihisi kuchoka, alinyosha mpaka chumbani hapo. Huko pia alikuta mazingira mapya. Kitanda kimegeuzwa na kuwekwa kwa mtindo mwingine, yaani upande wa kichwa umesogezwa ukutani. Bwana kafurahi. Hakukaa sawa, Hajirat akawa ametokezea kwa nyuma. Wakatazamana. Asante kwa kila kitu. Ni wajibu wangu Ahmed. Asante kwa kushukuru. Kuanzia hapo ukimya ukatawala, hakuna hata mmoja kati aliyekuwa anamuongelesha mwenzake isipokuwa Hajirat ndiye akawa ni wa kwanza kuvunja ukimya. Chai vipi, nikuandalie? Sina mudi. Tafadhali jitahidi. Sidhani kama nitaweza. Nataka nitoke kwanza. Uende wapi sasa hivi? Asubuhi yote hii. Kuna mtu nataka nikamuone. Hapana, kunywa chai kwanza. Chai na nini? Na mkate nilinunua jana. Hapo Ahmed akabaki kimya akijaribu kujishauri kama abaki ama achukue maamuzi ya kuondoka kuelekea kwa Sangoma ama wadau mbalimbali ambao wangeweza kumsaidia kupata waganga wa kienyeji. Wakati mwingine alikuwa anatamani kumshirikisha Hajirat juu ya wazo lake, lakini moyo wake ukasita kidogo. Nitakunywa. Uoge pia kabisa. Hakukuwa na pingamizi bila ubishi. Ahmed akaingia tena bafuni kuoga. Huko alipata nafasi ya kukumbuka vitu vingi sana vilivyopita nyuma. Haikuchukua dakika nyingi akatoka akiwa na taulo ambapo alinyosha mpaka sebuleni. Huko alikuta chai tayari. Kahawa ipo? Yes, ipo hapa. Najua unapenda kahawa, ndio maana nilinunua pia. Asante. Vitu vya kwake hakuwa na uhakika kama vingekuja kutokea tena.
Ghafla akaanza kujisikia amani na faraja alivyomwangalia Hajira namna alivyokuwa anamjali kwa hali na mali. Chai ilikuwa ngumu kupita, lakini alijitahidi kufikisha nusu kikombe na kumaliza silesi tatu za mkate. Nimeshiba. Malizia kipande hicho hapo kimoja Ahmed. Alafu ukapumzike. Vipi? Unaendeleaje lakini? Naendelea vizuri lakini bado shingo inaniuma. Ngoja basi nikachemshe maji nikukande. Kufuatia kauli hiyo akasimama na kwenda jikoni ambapo huko aliweka sufuria la maji na kuiweka juu ya jiko la gesi. Kila kitu alichokifanya alifanya kwa mapenzi tele aliyokuwa nayo. Alipomaliza Ahmed akawa tayari ameingia chumbani, akaweka maji kwenye kibakuli kidogo hivi na kitambaa laini, akaingia nacho huko chumbani ambapo huko alifunga mlango. Lala kifudifudi. Hajirati akatoa maagizo, Ahmed akatii bila ubishi, akalalia tumbo na kunyosha shingo kidogo. Mikono laini ya Hajirati ikaanza kupita karibu na shingoni. Akaingiza kitambaa kwenye maji na kuanza kumkanda shingo taratibu kabisa kwa nyuma. Unaniumiza taratibu Hajira. Ahmed alilalamika lakini kwa sauti ya kudeka kwa mbali. Hajira alilijua hilo. Kama mtoto wa kike ilikuwa ni lazima ajiongeze, akazidi kumpapasa shingoni. Akaongeza vidole kwenye sikio la Ahmed mpaka hapo utulivu ukaendelea kuwepo. Pangara, kibakuli kikadondoka chini. Ahmed akashtuka na kugeuza shingo yake macho kwa macho na Hajirati. Wakabaki wanatizamana kwa hisia. Mdomo wa Hajirati ukaanza kusogea taratibu mpaka midomo ikakutana. Kwa hiari yake Ahmed akatoa ulimi ambao ulidakwa vizuri na akaanza kunyana ndimi kwa fujo. Kwa kuwa Ahmed alikuwa na taulo peke yake, haikuwa tabu kwa Hajirati kulitoa na kuliweka kando. Akakutana na mwiba uliokuwa umesimama imara. Hiyo ilimfanya apandwe na midadi. Akatoa nguo zake kwa kasi na kusogea kitandani. Wakazidi kupigana madenda huku akiwa anashikana shikana kila sehemu ya miili yao. Sio siri damu zao zilikuwa zinaenda mbio na hisia zao zilipanda kwa kiwango cha juu, lakini wakaendelea kupigana madenda huku taratibu mkono wa Hemedi ukishuka chini ya kitovu cha Hajira. Akashuka kabisa mpaka chini uvunguni. Ahmed, I love you. Akitolea sauti puani, Hajira alijikuta kama lopoka bila kutarajia. Alikuwa jiwezi baada ya ikulu yake kupapaswa. Tena mbaya zaidi, mkono mmoja wa Ahmed uligusa chuchu zake. Hapo ndipo akahisi kama ameota mbawa. Kilichoendelea msikilizaji, usikose kuungana nami katika sehemu inayofuata. Itakuwa ni sehemu ya 4 ya msimu wa 3 wa simulizi yetu nzuri iitwayo ABEE Shemeji. Emmanuel F. Kwai ndo mtunzi, director wenu kutoka Simulizi Mix ndo anayekusimulia ndani ya S Mix Hub. Sehemu ya 4 inapatikana sasa hivi bila kusubiri. WhatsApp ni 0677062012. Tuwe pamoja katika sehemu inayofuata ndani ya ABEE Shemeji. Bye bye.